Yes, niko na Miss Tanzania 2020 Ebitoke pamoja na kaka yake Kitenge. Ni aje?
Poa poa sana bro.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Ebi, vipi?
Safi mama.
Shwari?
Shwari kabisa.
Futo nalouza ndo futo nalopaka.
Yeah, of course. Why not?
Hebu tupige promo kwanza biashara yetu ya mafuta afu tuje kwa leo.
Tukiachana na mafuta kwanza naanza na scrub na maski. Bana, watu watumie scrub zangu na maski, zinasaidia kuondoa uchafu kwenye ngozi, kuondoa madoa, kuondoa chunusi, yani zinasafisha ngozi. Maanake ukiscrub ukishamaliza ukiweka ile maski ukatoa, unajisikia mulua kabisa. Kwa watu wanisapoti, wanunue kama wanavyonisapotiki kwenye mambo mengine. Karibuni sana mnunue Ebi Mask na Ebi Scrub, ni nzuri kwa matumizi ya binadamu.
Okay, tuje na hili la leo. Plani ya kufanya kitu hiki hapa ambacho tumekifanya leo ni nini hasa?
Bana, this plan kama mnavyojua sisi na Chipukeezy ni washikaji ambapo Chipukeezy anakubali sana kazi zetu, akaona asiwe mchoyo, kwa nini asitupongeze na pia kwa nini asitengeneze ukaribu? Sio leo tu hapa, nadhani nyie mmeona hapa, lakini tumewahi kusafiri kwenda Nairobi kwa ajili ya vitu vyake stand up comedy na nini. Kakaangu alikuwa mbele sana, japokuwa mimi nilikuwa na majukumu mengine, lakini yeye alitangulia akafanya. Chipukeezy amekuja Tanzania, kwa nini na sisi tusimsupport? Tumempa support kama ndugu yetu, mshikaji wetu wa karibu sana. Sana sisi tukiendaga Nairobi, yeye ndo anakuwepo kwa ajili yetu. Kwa hiyo tukaona kwa nini tuwe wachoyo, tumekuja kumsupport Chipukeezy kwa sababu ni ndugu yetu.
Sawa, tofauti na Chipukeezy, labda kwa Nairobi Kenya, comedy gani ambaye mpo naye na ukaribu sana?
Comedy gani?
Comedy gani mwingine ambaye mpo naye ukaribu naye sana tofauti na?
Unajua nikiongelea hapa Bongo ma comedian, wasanii wanapenda kuvimbiana sana kuliko wasanii wa nje. Chipukeezy kwao ni mkubwa, lakini akija hapa avimbi. Lakini hapo unakuta mtu unamwambia kwenye kitu chako, mimi niliandaa event yangu usikuwa umependeza, nilialika wasanii wengi, lakini kaka huwezi amini, wasanii wote waliniangusha. Tangu hapo nilikatika moyo kabisa, nikasema siku nikaandaa event nikamwita msanii wa Bongo haitakaa itokee, kwa sababu unachukua gharama, unatengeneza kadi umpe aje na anakubali, lakini kuja haji. Lakini Chipukeezy huyu hapa anatoka kwake anasafiri mpaka hapa, na unajua na hii idea tumempa sisi, tumemwambia njoo tutafanya hiki na hiki kidogo, tutakiita hivi na hivi tuone, lakini amesafiri kwa ndege.
Kasafiri kutoka mbali
We mtu ambaye uko hapa Dar es Salaam unashindwa kuchukua tu gari yako ukafika, na bado unapewa hela ya mafuta. Kweli kwa wasanii hapa kwa kweli wana roho mbaya, wanapenda kuvimbiana, wanadharau, ndio maana hata hatufikiagi yani
na sisi tunaonesha utofauti.
Na ndio maana tunafanya na watu wengine kutoka nje.
Labda tumia nafasi hii hii pia kuambia kitu wasanii wa Bongo ambao wana tabia hiyo ya kuvimba.
Bana, waache roho mbaya, kwa sababu kusapotiana ndo maendeleo. Usiponisupport mimi na wewe huwezi kusonga, kwa sababu utakunja, na mtu anayekunja hawezi kufanikiwa, ndio maana hatufanikiwi. Umeona Diamond anamsupport Harmonize, yani hayo ni mafanikio makubwa, umeelewa? Lakini angemchunia tu akamchunia wapi? Kwa lazima tuige, sio wewe mwenye kidogo unashindwa kumsupport mwenzio for what? Atuendelee. Wewe just angalia wasanii wa hapa kwanza, tunadharauliana, hatuna mafanikio yoyote, hatu appreciate mtu kafanya, lakini bado akikuita msupport bado, mwisho wa siku wewe mwenyewe unaandaa chako ukimuita bado, mwisho wa siku tunafeli, tunakalia hapo hapo, mwisho wa siku tunakufa, tunaumwa, tunaanza kuomba misaada, tunakuwa maskini.
Yeah. Huwezi ku appreciate cha mwenzako.
Kwa hiyo tusapotiane. Umeona wenzetu wa Nigeria wanasapotiana wao kwa wao na wanakuwa na maendeleo.
Yeah.
Sasa wao ni wakina nani?
Sawa, labda kitu gani kingine kikubwa ambacho mmekiplani au mmekiandaa na Chipukeezy?
Bana, tukiacha hiki kuna vingine vinakuja.
Hapo East Africa Comedy Show ambayo tutakuwa tunafanya na
Piga story, naanza na Kitenge na kuja kwako.
Okay. Tukiacha hiki cha leo, kuna vingine vinakuja na pia kuna vingine tumewahi kuvifanya, isipokuwa hivi alikuwa anafanya sana kakaangu na Chipukeezy, lakini mbeleni mimi na Chipukeezy sisi sote na Kitenge tutafanya vitu vikubwa ambavyo mtaviona, yani vitajielezea. Mimi siwezi nikasema tumepanga hiki hiki na hiki, no. Kila kitu waga kinajielezea. Tuwaonyeshe kwamba hata kama sio wao, kuna watu wako nje wanathamini uwepo wetu na kile tunachokifanya. Tukiwaita wanatumia gharama zao, wanakuja mpaka Bongo na tunafanya kitu hata kama hakitulipi, lakini thamani imeonekana ya kile kitu.
Sawa, Ebi, Miss Tanzania 2020 kwa upande wa Bukoba, si ndio?
Ehe, mipango, matayarisho vipi? Kambini unaingia lini na vitu vingine kama hivi?
Mipango, nishamleta trainer kunifundisha cutway na kila kitu, ametoka nje Amerika, Marekani. Kambi, mashindano rasmi kabisa yataanza tarehe 28, si ndio? Tarehe 28 mwezi huu, mwisho wa mwezi ndo tutatambulishwa, tutatangazwa. Kama nikipita kuwa kanda ya ziwa basi mtanisikia. Ndo itaanza rasmi, kambini tutaingia baada ya hapo. Kwa mtaniona, Watanzania wote wataniona, wataniona binti wao. Ninaenda kufight kwa Miss Tanzania, yani ikibidi Miss Dunia kabisa, kwa sababu ndio lengo na nia. Wengi najua wanaona kwamba siwezi, lakini mimi nitaenda kuwaonyesha kwamba kila kitu kinawezekana.
Wabongo bwana alianza, Misi Ebitoke naye bwana, atupishe. Hebu ambie kidogo kitu cha matumaini, wawe na imani na wewe.
Siwezi kuaminisha kwamba wawe na imani na mimi, lakini lazima kwanza nijiamini mimi ili nifanye na wao waniamini. Siku zote kitu unapokifanya mtu atadharau. Umeelewa? Na wananichukulia mimi ni mtu wa aina gani. Lakini nitaenda kuwabadilisha yale mawazo yao wanaonichukulia mimi na kuonyesha mtazamo mwingine. Kwa sababu wao wanapenda sana kukalili. Lakini mimi nitawaambia no, msipende kukalili, mambo waga yanabadilika. Kwa hiyo Ebitoke ambao wataenda kumuona siku za mbeleni, wasidhani ndio huyu ambao wamemzoea.
Labda kabla ya kuingia kwenye umisi, Miss gani wa nyuma ambaye ulikuwa unamwangalia sana katika wale ambao walipita, ama ulitamani pia naye kufika kwenye level fulani ya wale warembo ambao walipita kwa miaka ya nyuma?
Jokate. Kwa kweli Jokate ni mtu ambaye ameniinspire, sio kwenye umisi tu, mpaka kwenye kila kitu, mpaka kwenye maendeleo. Ameniinspire sana, amenifanya mimi nijiamini, amenifanya mimi nione kila kitu kinawezekana. Japokuwa sina ukaribu naye, lakini na appreciate kila kitu anachokifanya. Kwa sababu sisi mabinti ambao tunamwangalia anatuaminisha kwamba kila kitu kinawezekana. Just imagine, kana kapitia njia gani? Kapitia kuwa mwigizaji, kapitia na leo yuko wapi? Kwa mimi inanipa nguvu ya kusema kwamba da, na mimi nitaweza kuwa kama Jokate. Mimi sio kuwa tu Miss Tanzania, mimi natamani hata niwe rais wa nchi. Umeelewa? Kwa kupitia Jokate mimi najifunza vitu vingi. Yaani huyo ndo mtu ambaye nikiamka nikilala nasema da, Jokate. Yaani ninamappreciate, ninamthamini na nampenda sana Jokate. Kabisa.
Okay, Ebi pia tulikuona juzi na Mlela. Sijajua yule kurudi kwenu mahaba ama ushikaji tu wa kawaida.
Swala la Mlela kwa sasa hivi siwezi kulizungumzia sana, halina nafasi kubwa sana kwangu, lakini tu Watanzania waone kinachoendelea kati yangu mimi na hamna kitu chochote kinachoendelea, lakini huwezi ukakaa na kinyongo na mtu. Kama mtu amekufuata akaomba msamaha, huwezi ukamnunia siku zote. Hapo unanunia maendeleo yako. Kwa hiyo mimi na Mlela we are good, tuko fresh kabisa na mambo mengine yanaendelea. Sasa hivi mimi kitu ambacho nipo concentrate nacho ni Miss Tanzania. Masuala ya Mlela na nini tuweke pembeni kwa sababu hayo sasa hivi hayaniumizi kichwa. Hayana nafasi kubwa sana kwenye kichwa changu.
Jamaa mwenye mabutu yule unaoongozana naye yuko wapi?
Na huyo pia siwezi kumuongelea kwa sababu hana chochote kichwani kwangu na niongezee chochote wala aniletee pesa ya chakula. Kwa hiyo mimi no.
Sasa hivi upo na kitenge tu kakako.
Ya kwanza mimi nategemea kuwa mbunge wa Bukoba. Ya kwa hiyo lazima niandae mazingira ya kuprove kwa watu kwamba mimi naenda kuwa mbunge. Yeah.
Kitu cha kwanza ukipata ubunge Bukoba ambacho umeplan ukibadilishe ni nini?
Kubadilisha Bukoba kuwa kama Dar es Salaam.
Na kingine,
Kingine, kuwafanya watu waamini kila kitu kinawezekana. Kuwasaidia kuwawekea maendeleo, namaanisha shule, kujenga shule, kuwasaidia watu, mabinti na yani kila kitu kwanza na mabarabara, afu nitawaelimisha kwa sababu watu wa huko bado hawajapata ile elimu kubwa. Kwa hiyo nitaanza kuwaelimisha. Mimi nasimama katika upande wa mabinti. Mimi nina mabinti. Nitawaelimisha kwamba fanyeni hiki, fanya hiki, inakuwa hivi, malengo yanawezekana hata kama ukiwa bado binti mdogo, hata kama hujasoma. Kila kitu kinawezekana, umeelewa? Kwa hiyo tukiacha hayo maswala nitafanyaje? Na mengi sana, siwezi kusema yote.
imagine unaingia bungeni pale.
Nikiingia bungeni kwanza nitatetemeka. Unajua kila kitu cha kwanza unachokuwa unakifanya siku ya kwanza lazima kitete kikupate. Alafu pili nitavuta pumzi.
Tatu, nitakaa kama mheshimiwa kutoka Bukoba. Nne, nitaangalia mazingira, na tano, nikipewa mic
Tutaanza kuongea ni point ya
point on the point. Kwanza lazima nijue Bukoba kuna kimemisi nini, kunatakiwa nini, nini watu wanataka.
nini watu wanahitaji.
Hata nikifika pale bungeni basi na kitu cha kuongea.
Labda cha mwisho kabisa, Ebitoke, ili watu wa Bukoba waweze kukuamini kukupigia kura. Ndio mfano tunachukulia Bukoba kuna tatizo la maji. Uko bungeni unawakilisha. Kwa dakika moja tu, uko bungeni.
Unajua pale pale kwenye
Waambie zile changamoto za kuhusu wale mabinti zako wale ambao
no. Okay, ninapopewa ile kuwakilisha Bukoba, mimi nitaongea changamoto kwanza. Nitatoa hoja yangu ya changamoto, then nitatulia kwa sababu kwenye bunge waga watu kila mtu ana hoja.
unawasilisha,
Unawasilisha, mwingine anaweza akaipinga, si ndio?
mwingine anaweza kaipinga, hapo utaitetea basi.
Akasema no, hivi na hivi. Mimi nitaitetea, nitasimamia msimamo wangu kwamba Bukoba wanahitaji hiki na hiki na hiki. Of course sasa hivi siwezi nikasema sana nalijua bunge vizuri, nitakuwa nadanganya. Sasa hivi kilichomo kichwani mwangu ni Miss Tanzania, umeelewa? Lakini kila kitu si wanajifunza kila kitu. Unajua bana, pale kwenye nia waga kuna njia.
Wanajifunza kila kitu.
Mimi nimesema nitakuwa mbunge. Kwa hiyo usinipe changamoto ya kuaminisha wana Bukoba kwa sababu nimesema nitakuwa mbunge. Of course nitaenda kujifunza. Yaani nitajifunza kila kitu brother. My future utaamini. Unajua watu wanachukulia kawaida, lakini mimi kichwani kwangu ninavyoona, naona kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana.
Naona ukihitaji kufanya hiki kinakuwa, kwa sababu ukiwa na ile dream, yani everything is possible.
It is possible.
Yani kwa sababu imewahi kunitokea hali ya kuhitaji kufanya kitu fulani na kikao, haki ya Mungu. Kwanza ulali, utakuwa una practice, utakuwa unakifikiria, utakuwa hadi mwenyewe unaongea mwenyewe kabisa. Mimi kabla sijakuwa Ebitoke mpaka naongea mwenyewe kaka, huwezi kuamini kabisa yani.